Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tusiwe na tabia za kuwa wakali, wala tusiwe vile vile na tabia za kuwa wapole. La takun rataban fatusar wala takun yabisan fatuksar wabtaghi baina dhalika sabila. USIWE MGUMU watakuvunja, wala usiwe laini sana watakukamua. Kuwa neutral, uwe kati na kati. Kuna wakati kama vile ambavyo kuna wakati wa huzuni, kulia. Haiwi kwamba mtu ndo amefiwa, mtoto wake kafa, yeye anacheka tu, mwendo wazimu. Lakini sio wakati wako wote pia wewe unahuzunika tu, sio wakati wako wote pia wa kulia. Kila kitu kina wakati wake, lakini ipe fursa yako nafasi kubwa ya kufurahi na kutohuzunika. Ndio waliopita, mmoja alikuwa ma jalasa fi majlisin illa abka nnas biqauli wa bikalimati wa binasaihi fabaka man haula. Kulikuwa kuna watu wawili tofauti, yeye akikaa na watu atatoa maneno makali, wote watalia. Mwingine yeye hakai na watu illa dhahika wa adhaka man haula, yeye atacheka na atawachekesha walio pembeni mwake. Wakakutana siku moja, mchekeshaji na mlizaji. Mlizaji akamwambia mchekeshaji, wewe unachekesha watu tu, kana kwamba umeona kwamba uko salama mbele ya Mola wako na amali zote zimekwisha, ni kucheka tu. Akamwambia, na wewe unaliza watu kana kwamba umekata tamaa na Mola wako, hakuna tamaa wewe, usikate tamaa bwana. Wote hawa wana kheri. Kucheka kumeumbwa na kulia kumeumbwa. Wa annahu huwa adhaka wa abka, yeye Mwenyezi Mungu ameumba la kuchekesha, la kufurahisha, la kuhuzunisha na la kuliza. Rasulullah siku moja ametoka ala rahilatihi, yuko juu ya ngamia wake, akasoma dua ya safari. Baada ya kumaliza akasema, Allahumma ighfir li dhunubi kullaha fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya Rab, nisamee madhambi yangu, hakika hakuna anayeweza kunisamee dhambi zangu isipokuwa wewe. Thumma dhahik, hadithi anasema thumma dhahika an-nabi, kisha akacheka. Faqala sahaba, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, limadha tadhhak, mbona umecheka baada ya dua hiyo? Akasema, naam, yadhaku Allahu li'abdin qala Allahumma ighfir li dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Yadhaku Allahu wa yaqulu alima abdi bi annahu la yaghfiru dhunuba illa ana. Anasema nimecheka kwa sababu Mungu anacheka. Na taban tunapozungumzia habari ya kucheka kuna dhawabit maalum ulama tauhid wametufunza. Ukienda katika Qur'an utasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo Mungu anacheka na kufurahi kwa mja ambaye ameomba istighfari, kwa sababu Mungu anasema huyu kajua kwamba hakuna mwenye kusamehe makosa yake isipokuwa mimi. Linamfurahisha sana Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, linamfurahisha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Rasulullah anacheka kwa sababu anajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anacheka na kufurahi wewe unaposema maneno hayo.